Sikiliza, sikiliza, kila mtu anisikie. Nyanyua mkono juu hivi, nyanyua mkono juu hivi. Unapoenda kwa Bwana usiende kwa bahati mbaya. Nyanyua kabisa mpaka kule nyumba. Kuna watu wamekuja kuabudu, kuna watu wamekuja kuabudu wako hapa. Kuna watu wanatamani kusikia sauti ya Bwana, kuna watu wanasikia hiyo sauti. Nyanyua, nione mikono yako juu, nione mikono yako juu, nione mikono yako juu. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. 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 Bwana, nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Bwana, nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Bwana, nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Niache dhambi, yaniita, niache dhambi. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Bwana, nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Sijasikia vigelegele kwa hiyo sauti. Come on, come on, come on. Yes. Nimesikia Bwana, nimesikia Jehova, nimesikia hiyo sauti. Ndio maana niko hapa kwenye hichi kinanda Bwana, nimekusikia kitu. Wakati wenyewe mkono wako juu hivi, hiyo sauti inaniambia nakupenda. Wakijitoa kama unavyojitoa, nitajitukuza kwao, nitajitukuza kwao. Nyanyua, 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 funika macho. Roho Mtakatifu anakuja hapo ulipo. Funika macho, funika macho. Roho Mtakatifu, nasikia raha, niko kwako. Unajua kuna mtu ana wito lakini hajui wito wake ni nini. Ana wito lakini hajui ameitiwa nini, lakini ana wito ndani, lakini hajui kazi yake, hajui Mungu anataka nini. Ana wito lakini hajui. Ana kitu huko ndani lakini hajui kitu chake nini. Hajui, lakini Mungu anamfungua. Kuna kitu kiko huko ndani lakini hajui. Kuna kitu. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono juu, nyanyua juu, nyanyua juu. Sasa kama una wito, kuna kitu kitaongea na wito wako. Hicho kitu kitaongea, kitaongea, kitakimbilia kwenye ofisi yake. Hicho kitu kitakuja hapo. Hicho kitu kitatua kwenye wito, kitatua kwenye ofisi, kitatua hapo Mungu alikoweka nafasi yake. Kuna mahali penye nafasi ya Mungu katika maisha yako na kinakaa ndani ya nafsi. Ofisi ya kimungu inakaa ndani ya nafsi yako. Sijajua kama imefunguliwa au imefungwa sasa hivi tunapoongea. Nyanyua mkono juu, nyanyua, nyanyua, sikutesi. Kuna vitu Mungu anataka kufanya hapa, lakini hivyo vitu havitafanyika sasa hivi. Ni mpaka unielewe kitu nakwambia, mpaka unielewe kitu nakwambia, mpaka unielewe kitu nakwambia. Kuna ofisi fulani, hiyo ofisi ndiko Mungu ameweka material. Yale material anakaga kwa Bwana, unaona anakata, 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 anakata. Hiyo ofisi, hiyo ofisi, hiyo ofisi. Unaona kitu gani? Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Kuna ofisi, kuna watu hapo hapa, kuna vitu vyao vizuri. Yaani Mungu akiviona ni manukato. Hivyo vitu ni manukato, ni manukato. Ule mlango mzuri unaopitisha vitu vizuri tu, haupitishaji vibaya. Huo mlango mzuri alipita kipofu mmoja pale pale, na Bwana akatokea, na Bwana akatokea. Hivyo unajua kuna mtu anasema, lakini anataka utakaso, anataka utakaso, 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 utakaso. Hizo ni ibada za mguso tu. Leo tumebasi ni ibada ya kugusa, ibada ya mguso. Yes, ndio, ndio. Ukinigusa Bwana nitakuwa salama. Nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Bwana.
Mtu aseme ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Bwana ukinigusa Yesu, yes, nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Bwana, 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 ukinigusa Yesu Bwana, Bwana, ukinigusa Yesu nitakuwa ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa, ukinigusa Yesu. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Baba nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Haleluya! Sijasikia vigelegele kwa mwisho. Kama. Ongeza vigelegele kwa mwisho. Kuna heshima fulani. Kuna heshima. Kuna wamama wanapiga piga makofi. Weka na vigelegele tena. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Mgeukie jirani yako, mwambie nataka mguso. Mwambie tena nataka mguso. Hajasikia kwa sauti yako. Nataka mguso. Nataka usalama. Nahitaji mguso. Msemeshe na mwingine. Nahitaji mguso. Aliyeketi mwambie simama juu. Simama juu, usituletee uvivu hapa. Nyanyuka juu. Viongozi, ukiona mtu anakaa chapa. Tuna sasa kumwabudu Bwana. Tunataka vitu fulani kwa Bwana vitendeke. Nasikia Bwana akisema nitakuinua. Yesu. Nimemwona Mfalme. Nimemwona Mfalme. Nimemwona Sema nimemwona mfalme, sema kwa sauti, mwambie tena Bwana. Nimemwona mfalme. Yes, Jesus. Nimemwona mfalme. Na mvua ya baraka. Funika macho yako, macho yako. Funika. Funika kabisa. Funika macho. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Kila uliyemwita kuna kitu umeweka ndani yake. Kuna kitu kiko ndani yake. Na hicho kitu ndio kinawindwa. Na adui hataki kumuona. Adui hataki kumsikia. Hataki kusikia fulani anaweza. Funika macho, funika macho, funika macho. Ule shika mtoto, shuka na mtoto wako, kaa chini kama unaweza.